Odi. Wenyewe.
Karibu.
Dada, habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Karibu.
Asante. Mi dada, sitaki nipoteze muda. Nahisi unajua mguu wangu ulionifanya mpaka nikafika hapa. Mume wako nimemkuta?
Hapana, hayupo.
Kaenda wapi?
Ametoka tu.
Sawa. Nahisi unajua dada kabisa kwamba humu ndani mnaishi kwa ajili ya kupanga. Labda kakuachia maagizo yoyote yale, maana nilikuwa nahitaji ile pesa yangu. Miezi sasa hivi tayari imeisha.
Ndio yupo kwenye harakati ya kufanyia mchakato kuhusu pesa yako. Akirudi atakuletea.
Yeye kila siku ni utaratibu wa kunitafutia pesa. Kila siku ni harakati za kunitafutia mimi pesa. Sasa naondoka, nikirudi nikute pesa yangu. La sivyo.
Asumani, kwanza samahani sana kaka.
Bila samahani.
Lengo na mazumuni bana la kukuita hapa, kuna kitu mimi naomba unisaidie.
Kitu gani?
Kama unavyojua mimi sina kazi yoyote ndugu yangu. Sasa nimekaa nimefikiria na nikatafakari, nikaona ni vyema nije nizungumze na wewe pale mnapofanyia kazi ili kwenu hapo. Naomba uniunganishe pale mzee.
Unajua ni bora hata hizo kazi ambazo unafanya wewe za vibarua zina manufaa. Yaani ndugu yangu sisi pale tumejishikiza tu kuganga tu njaa, ila ile kazi ndugu yangu asikwambie mtu, yani hamna kitu pale.
Unajua Asumani, Waswahili walisema kwamba bora mtembea bure.
Kwamba si sana mkabure.
Ndio.
Lakini mimi naona yani kuacha misho unazofanya wewe ukaja pale kijiweni, yani ni sawa na kukaa bure tena bado ukakaa bure.
Hapana, kitu ambacho mimi nakiamini sawa Asumani, mimi nikija pale kwanza nitakuwa na uhakika wa kwamba nitakuwa napata chochote. Unaona? Lakini hizi misha ambazo mimi napiga, siku nyingine unaenda kutafuta kazi, unakosa, unarudi tu nyumbani kulala. Sasa nimeona bora unisaidie kwa hilo basi.
Kiba. Lakini kazi unaiweza?
Mimi mbona nafanya kazi yoyote?
Kuna kazi zingine kidogo ndugu yangu zinahitaji moyo, kwa sababu ile kazi inahitaji uwe ngangari. Usituone tumeganda pale, tunajikaza mzee.
Sumani, mimi hilo nikutoe shaka kuhusu kupambana na kazi. Mimi kazi yoyote ile nikipata mimi nafanya, yani haijalishi kwamba inatumia nguvu kiasi gani.
Unajua ndugu yangu, ile mishe tunayopiga pale inahitaji moyo sana. Ndio maana nikakuuliza utaweza?
Yaani mimi Asumani nikutoe tu wasiwasi, kwa sababu kama kupambana na kazi mwanangu, napiga kazi nyingi zinatumia nguvu. Kwa hiyo nahisi hata hiyo ambayo mnapiga nyie sidhani kama itanisumbua.
Inawezekana ukaweza kwa sababu ya nguvu, lakini sasa pale inahitajika uwe na moyo mgumu kama nilivyokuambia, kwa sababu malipo yenyewe ndio yanakuwa ni ya chini. Ila sasa basi mimi nitajaribu kuzungumza na bosi tuone kama anaweza akaruhusu ukaja kupiga kazi.
Tashukuru sana kakaangu kama itakuwa hivyo.
Na naamini tu litakaa sawa kwa sababu unajua tena mimi nipo karibu sana na tajiri. Unaona?
Unajua Asmani, ndio maana nimeamua kutumia hiyo njia kwa sababu ningesema nimpate mimi, sidhani kama angenielewa.
Na ingekuwa changamoto unajua, kwa sababu bora kidogo mtu ambaye anajuana naye kwa
Yupo karibu naye.
Sahihi. No, ndio hivyo tu ndugu yangu, tutakuwa tunasapotiana kidogo kidogo kwa sababu sisi wote bana ni wapambanaji. Unaona? Kwa hiyo tutakuwa tunasapotiana hivyo, mimi nitajaribu tu kuzungumza naye. Sasa nani Miki?
Naam.
Naona hapa kuna mteja anahitaji mbao, mimi naomba niwahi kwanza. Tutawasiliana Takujulisha kwenye simu.
Basi sawa. Haya, nitashukuru sana kama itakuwa hivyo.
Haya, hamna neno. Lakini sasa changamka ndugu yangu.
Kawaida.
Kinyonge sana.
Kawaida.
Bana. Baadaye bana.
Haya.
Kila roho kwa dunia ana mapito yake.
Recho. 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 Sogea. Siku hizi umenizoea, si ndio? Chakula kiko wapi?
Mungu, nilienda kuemea lakini hela iliisha. Alafu hamna mkaa ndani, gesi yenyewe ndio hivyo imeisha. Kwa hiyo nilishindwa nipike vipi. Sababu ulinipa hela ndogo na nilikwambia kabisa Mungu hela haitoshi.
Kama mkaa haupo, ulishinda vipi kwenda kwa zima?
Mungu, lakini unajua kabisa Mablai hayupo na ndio ananiazimisha mimi mkaa.
Unaelewa unachokiongea lakini? Mambo ya Mama Blai kwa alikuwa hayupo, ameenda wapi? Mimi hao siyajui. Ninachohitaji hapa ni chakula tu. Sio kama tunaelewana?
Sasa Mungu anasema
wewe. Nimeshazungumza, nimemaliza. Sitaki kujibiwa. Unanijua vizuri akili yangu. Fanya mbinu yoyote nipate kula. Nakupa dakika hizi. Nimo ndani.
Sasa jamani, anasema nataka chakula. Sasa mimi nitapika vipi? Mkaa nitatoa wapi sasa? Mungu. Nini kimwanaume gani Mungu wangu umenipa mimi ambaye hajali chochote kuhusu mimi?
Kila roho kwa dunia ana mapito yake, atafika atakichelewa, Mungu ndo anapanga yote. Zina tari, zina maumivu, shortcut nyakati ngumu.
Shortcut, nyakati ngumu hazidumu, uvumilivu ndo ngao. Shortcut, yeah, sio nzuri shortcut, yeah. Zina maumivu.
Mama Kare. Makare. Makare.
Utakuja kuniua.
Sasa shida nini sasa? Eh? Ah, kinachokuanzisha hivyo ni kipi sasa? Eh? Kuna shida yoyote?
Hapana, niko sawa.
Uko sawa, mimi nakuona uko sawa.
Hata usijali, nipo kawaida kabisa.
Kweli? Sawa.
Bakari, hivi mume wangu, haya maisha mpaka lini?
Yaani mimi sijakuelewa unamaanisha nini?
Namaanisha maisha tunayoishi hapa nyumbani. Yaani tutakula hizo dagaa, mchicha, sijui Chinese mpaka lini mume wangu?
Ah, Asmani. Vipi ndugu yangu?
Safi tu.
Kwema?
Hapana.
Bora umechakaa hivi.
Sikuwa na shusha shusha hii mizigo hii.
Ah, mzigo ulifika?
Ulifika?
Ulifika salama? Salama kabisa. Halo. Samahani. Sasa nilikuwa nahitaji huo mzigo. Maana kuna kijana wangu hivi nilikuwa nahitaji aje auone. Mimi kesho nasafiri. Sawa sawa. Basi ndamba nani, ndamba namba zako atakupigia. Ah, yuko chapu. Namwamini, wala msiwaze. Haya haya. Yaani bado uko na mambo yako yale yale. Haya. Niambia Asmani.
Sasa bosi, safi.
Mambo mengine vipi leo?
Safi tu. Mzigo bwana ulifika. Mzigo ulifika.
Ulifika vizuri?
Salama kabisa.
Wote uko sawa?
Sawa kabisa, ni nimehakiki zile kule tumepandisha kule. Kulikuwa kuna shamba.
Basi sawa. Sio mbaya na pia ni vizuri. Unajua hizi kazi bana inahitaji uaminifu mkubwa.
Sawa.
Unaona?
Sawa.
Naona kama hapo nimepiga simu sawa?
Sawa.
Nahitaji ufuate, kuna mzigo nitakwenda ukauchukue. Au sasa. Sawa. Sawa. Kwa ama agizo nitakuachia. Sawa. Basi sawa, mimi nataka nikuache.
Haya. Unataka kuondoka?
Nataka unajua nina safari ya kwenda Mwanza. Kwa hiyo ibidi niwahi.
Sawa bosi. Kwa sababu mzigo tayari ushafika, si bado tumepumzika pumzika sasa hivi tena hamna mzigo mwingine.
Basi sawa, mimi naomba nikuache.
Haya bosi, hamna neno. Hamna neno. Hapo bosi, samahani, kuna jambo kweli nitaka hamna bosi.
Na ubalizi. Yaani asipani shida ukishaga nione. Haya.
Hamna bosi, ni kuna jambo kidogo nitaka nikushirikishe. Bosi, kama unavyojua sasa hivi kumekuwa na mrundikano wa mizigo kuingia. Sasa hapo ofisini kidogo tuna nguvu kazi inapungua, unaona. Sasa Kuna jamaa yangu naishi naye mtaa mmoja, yani tumekuwa naye. Sasa kidogo aliniomba kama anaweza akapata nafasi hapa kijiweni kwetu hapa anatusaidia kazi hivyo. Sasa mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano tuje tuungane naye.
Mke wangu, ni kweli tuna maisha magumu sana, lakini pamoja na kwamba tuko na maisha magumu, mimi na furaha, nina imani kuwa na wewe. Na kuhusu masuala ya kuwa na maisha mazuri, mimi naamini mke wangu, Mungu atatubariki tu na sisi tutaondokana na haya maisha. Kikubwa ni kuvumilia tu, tuwe na uvumilivu.
Uvumilivu ndio inachosha, lakini
Najua, lakini tutafanyaje mke wangu? Labda na sisi Mungu ndiye ametupangia haya maisha. Na huko mbele ni hata tu atajua jinsi gani atatutoa kwenye haya maisha. Kwa hiyo tuvumilie mke wangu. Na kingine mke wangu, katika pitapita zangu leo nimeonana na Asumani, nimemwomba niunganishe pale anapofanyia kazi, angalau na mimi niwe naenda pale nashinda, jioni napata chochote.
Subiri kwanza Bakari. Umemwomba Asumani akuunganishe pale kazini kwao?
Eh.
Kwa kazi gani pale?
Kila ropepo kwa dunia ana mapito yake, atafika atakichelewa, Mungu ndo anapanga yote. Zina tari, zina maumivu, shortcut nyakati ngumu hazidumu, uvumilivu ndo ngao. Zina tari, zina maumivu, shortcut nyakati